Have you subscribed? Subscribe. I'm confused. Kuna karumas nasikia sikia. Let me tell you something. Ukiona mtu msichana, sasa na msichana, ukiona msichana ama mwanamke ako na amepita 25, amefika 25 years na ndoa yake ya kwanza amepush kidogo, akazaa mtoto mmoja, wakaachana. Tena akaenda kwa mwingine akazaa watoto wawili, wakaachana. Usijaribu ya tatu. Maybe Mungu alipanga huyu wa kwanza mtaishi naye, tena ya pili huwezi ishi naye. Hapana, hiyo is either nyota ilipotea ama kuna ancestors nakufuata. Mimi for example niko na bibi, nimeoa bibi. Bibi yangu ya kwanza maybe kuna by the way, wacha nikwambie. Unajua in a relationship, kwa hii mambo ya ndoa, wewe ushaijua mwanamke kama mlikuwa mnahisi nyinyi mwenyote hamuna pesa, nyinyi ni maskini, ama kama mapato yenu ni kidogo, alafu Mungu abariki mwanamke na wewe yako idelay kidogo. Unajua ni rahisi sana mwanamke kukuacha wewe. It's very easy for a woman to leave a man. If a woman became a rich before a man, it's very easy for her to leave a man, to divorce a man. Than it's not very easy for a man to divorce a woman akipata pesa. Mwanaume akikuwa tajiri hawezi divorce a woman. Lakini mwanamke akikuwa rich within short period anaacha huyu mwanaume. Is either anaenda kuishi peke yake ama anatafuta mtu ambaye ako na pesa kama yeye. Hiyo naye sijasema nimekuonea, hiyo naye ni kweli. Mwanamke akipata pesa ghafla anakuacha. Is either akuache ama kumadharau. Madharau inamaanisha nini? Akikupata una cheat. Unakuja jumba mimi nakulipia. Wala kula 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 la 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 hii panty ndio nilikununulia. Hii panty sasa unakunya makende yako ndani yake, kichwa yake ikiangalia juu. Mimi ndio nilikununulia. Mimi ndio nilikufanyia. We, hakuna kupumua hapo. Sasa mwanaume jaribu kujituma. Hiyo nilikuwa naleta kwa sababu mimi naona kama unajua sisi watu wa nje pia tunasomanga ndoa ya watu sana. Wewe hii ndoa ya Nita na Senior Dave unaiona aje? Mimi sitaki kuingililia. Nataka nini nikuulize kimbali mbali, unaiona aje? There is a child Dave posted. Ajui kama mama ya huyu msichana yu kama hako. Senior Dave, kama kuna mavurutano tena imetokea kati wewe na Nita, mimi nakuombea tu Mungu mrudiane. Hiyo ndio ombi langu. Lakini saa zingine pia tunaweza force something, kumbe Mungu haikupanga hiyo kitu ikuwe hivyo. Najua wengine watadifa na mimi. Mimi ombi langu ni mukae pamoja, mlee mtoto. Hiyo wakati mnatangatanga nayo, huyu aende huku, aende huku, aende huko. Nyinyi hamna shida, mtoto ndio mnamuumia, unaumiza mtoto. Mtoto lazima akae na foundation nzuri, ajue huyu ndio baba yangu na huyu ndio mama yangu.
Not akae kijua mama anaishi peke yake, baba anaishi peke yake. Huyu unamfundisha mtoto tabia mbaya. Huyu mtoto atakopi tabia mama yake, kubadilisha badilisha wanaume, kukaa bila mwanaume. Hiyo ni kufundisha mtoto tabia mbaya. Ati mtoto na mama na mtoto anakaa huko, baba anakaa huko. Mtoto anakuwa mkubwa, ajui baba yake ni nani. Ati anakuhudumia. Ati kwa sababu huyo anakuhudumia ikiwa mbali. I can't allow such kind of relationship. Dave, kama hujatoa mahari, mimi naongea hapa, mimi ni Udaku International. Kama hujatoa mahari, chukua mahari upeleke. Nyinyi ni watu ambayo wako international na mko famous, mko celebrity. Hamfai kukosana. Manake mkikosana kidogo tu hivi, sisi tutakuja hapa tutaongelelea. Hata kama tuna ukweli yoyote, tutaongea venye imekuja. We can also advise venye una advice yanga unaingia kwa ndoa ya watu hadi utengeneze. Sisi pia tunaingia hapa na tunatengeneza yako. Rudi ukae na bwana yako Anita, na rudi ukae na bibi yako Sina Dave. Mimi sijui, mimi nasikia tu rumors. Sina hakika, sina uhakika ya kwamba mmeachana. Lakini hatuwezi ingililia mapenzi yenu hiyo ninyi wawili. Na tunaingililia kwa sababu hao wenyewe ndio wanaleta hiyo kitu online. Kwa nini Anita ameleta hiyo kitu online tena? Kwa sababu alikuwa naona Dave amepoa, Dave ako OC na hajashow up. So alikuwa analeta ile, alikuwa na defend herself ili watu wasimlaumu. Unaona? Alikuwa na defend herself ili watu wasimlaumu ya kwamba sisi tuliachana. So Anita hana shida. Alafu siku hizi, by the way, uko na bibi, umeoa bibi na unapiga. Sasa bibi anapigwa. Mwenye anapiga bibi akili yake haiko sawa. Bibi hata akikukosea kabila gani, hadi achia airuke, aruka apige somersault nyuma kwa kichwa yako, pulu tengene, hata achukue TV 53 apige na nyundo, pa! Hata avunje meza za kioo, apige kama igaza, apige nayo kichwa yako. Ndii! Usimpige. Mwache. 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 Mbona unampiga? Hata akivunja TV 72 inches kwa ukuta, unampigia nini? Mwache, si amefanya kwa raha zake. Mwache. Enda ununue ingine ulete hapo. Mbona unapiga bibi? Maisha siku hizi hiyo ni enzi za chief, 19th century watu wanapigana. Saa hii bibi akikukosea, pateni pale kwa kitanda, mpigane hapo. Ananipiga. Ulivunja TV. Wacha, umevunja TV. Hawa, yawa, yawa, tosa yawa. Mbona mnampiga mtu ngumi? Mpige makofi. Hiyo ni upuzi in the highest order. Nimekemea hiyo kama hii kitu ilifanyika hivyo.